Ninaitwa Edina Charles Olo, ni diwani viti maalum, natoka katika kata ya Rabuor, wilaya ya Rorya. Nina takwimu kuanzia tumeanza mwaka sasa 2016-17, nilikuwa nikifuatilia takwimu za kila robo ya kwanza na ya pili na ya tatu kuhusu watoto ambao wamesitisha masomo yao. Kuanzia robo ya kwanza watoto waliositisha masomo yao ni 25 ambao walishindwa kuendelea, lakini robo ya pili ni watoto 17, na pia robo ya tatu wakawa watoto 23, na robo hii ya nne wamekuwa watoto 23. Kwa ujumla wao ukiunganisha hao watoto ni 88. Naomba tu kutaja kata ambazo zimepatikana na changamoto kwa robo ya nne tu, ambao watoto tena wamesitisha kutokuendelea na masomo yao. Nyamunga ni watoto wawili, Nyamtinga ni watoto watatu, Mkoma ni watoto sita ambao imeonekana kuwa ina watoto wengi, Makiangasaga ni mtoto mmoja, lakini Bukwe ni watoto wanne, Tabori ni mtoto mmoja, Kyang'ombe ni watoto watatu, Nyahongo ni watoto wawili na Nyamagaro ni mtoto mmoja. Hao kwa ujumla wao ni 23 kwa robo hii ya nne, lakini kwa wote ni 88. Changamoto hii ni kubwa kwa ujumla, tuangalie ni jinsi gani tunavyoweza kuitatua. Nilikuwa ninaiomba jamii kwa ujumla kuwa tubadilike. Kila mmoja wetu awe mlinzi wa mtoto wa mwenzake, maana mtoto wa mwenzio ni wako, hasa pale unapokuwa umegundua mtu aina yote awa anaishi pale kijijini, aidha ni mtumishi, tuweze kutoa taarifa kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia kwenye serikali zetu za vijiji, lakini pia tuweze kukemea kitendo hiki sio kizuri, maana kinaathiri watoto wetu wa kike, hawawezi wakaendelea kama watoto wengine wanavyoendelea vizuri.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mheshimiwa Andrew Mwosi Nyakriga, diwani kata Ikoma. Kwa leo, siku ya leo tulikuwa tunawasilisha taarifa za kata, na katika uwasilishaji wa taarifa hizi za kata ikaonekana kabisa kwamba kata yangu ndio kata iliyoongoza kwa watoto wengi waliopachikwa mimba, nikiwa na idadi ya watoto 7 waliopachikwa mimba kwa ndani ya miezi 3. Lakini mimi kama mheshimiwa diwani tumefanya jitihada kubwa, na jitihada hizi tumezifanya kwenye vikao vya WDC, na katika hao watoto waliopachikwa mimba watoto 7 tumebaini kuwakamata watoto tumebaini kuwakamata watu watatu, na kesi mpaka leo hii iko mahakamani. Lakini vile vile kwa hao wengine ambao hatujawahi kuwakamata, tatizo kubwa ni ushirikiano kati ya wazazi wale waliopachikwa mimba na watoto wenyewe waliopachikwa mimba. Maanake unapouliza kwamba ni nani aliyekupachika mimba, sio rahisi wataje jina la mtu aliyempachika mimba, na wanakwamia kutuambia kwamba ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo tumeshindwa kujua watu wao wasiojulikana ni watu gani. Lakini vile vile bado tunaendelea na upelelezi kuhusu hili ili kuweza kuwakamata na hao wengine wanne ambao wamekimbilia nchi jirani kwa upelelezi ambao unaonekana kwamba wamekimbilia nchi jirani, ili tuweze kuwakamata na kuwapeleka mahakamani ili vyombo vya sheria vichukue mkondo wake.
Sisi kama baraza la madiwani wilaya ya Rorya tumeona changamoto hii ni kubwa sasa ya watoto wanaopata ujauzito wakiwa shuleni. Kwa hivyo tumeamua kwa pamoja kama baraza kwamba hao waheshimiwa madiwani ambao ni jinsia ya kike, wana jinsia ya kike, sasa waondoke waweze kupita katika shule za msingi, watusaidie kuhamasisha swala hili la maadili ili watoto wa kike waweze kujielewa, kwani wao wanaweza wakaeleweka zaidi kwa watoto wa kike zaidi ya waheshimiwa madiwani wa kiume. Kwa hivyo tumewapa jukumu hili kama waheshimiwa madiwani, kama wazazi na vile vile kama viongozi, ili waweze kusimamia zoezi hili la kupita kila shule ili waje na taarifa ambayo inaweza ikatusaidia kama baraza la madiwani tuone ni changamoto zipi tuweze kujikita kwalo ili tuweze kupunguza idadi hii kubwa ya watoto wetu wanaopata ujauzito wakiwa katika umri mdogo na wakingali wako katika shule za msingi.
Jina langu naitwa Mchungaji Gerard Ongiri. Natoka katika shirika la LCRS. LCRS ni shirika lisilo la kiserikali ambacho kirefu chake ni Leo Community Relief Services. Shirika hili linafanya kazi katika mikoa yote ya Tanzania bara, lakini special kwa sasa hivi imejikita katika wilaya ya Rorya. Lengo la shirika ni kuwa na kundi kubwa la jamii yenye afya bora ya akili, yaani kuwa na watu wanaojitambua.
Na ili tuweze kutengeneza jamii ya jinsi hiyo, tunatembelea taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali. Na kwa sasa tunatembelea shule za sekondari na msingi. Lakini katika nyanja tulivyokuwa tukitembelea katika kutoa elimu hizo, tumegundua kwamba kuna utoro unaochangiwa na mazingira yasiyo rafiki ya elimu, sana sana kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini wa kike wamezidi sana kwa sababu wa kike wanakumbwa na changamoto za mimba. Na kwa sasa hivi kama shirika, baada ya kugundua hilo, tukaweka mpango mkakati kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya halmashauri ya Rorya. Tumeanzisha program au mradi wa kujenga mabweni kutoka katika shirika, kila bweni, na sasa hivi tutaanzia shule ya Katuru Sekondari iliyoko kata ya Mkoma na Raranya Sekondari iliyoko katika kata ya Raranya. Hatimaye tutaenda katika kata ya Bukura kulingana na mazingira na tulivyopendekeza hivyo. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeona kwamba tuweze kufanya kitu kwa ajili ya kufanya ndoto iweze kufikia mwisho juu ya watoto wa kike.
Wewe kama mchungaji mbali na shirika, sasa nini wito wako kwa jamii kuhusiana na swala zima la mimba?
Inabidi kwa sababu mimba katika kuna mimba, lakini mimba inayopatikana nje ya ndoa ni dhambi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi watu wanavyokosa hofu ya Mungu. Kwa hiyo watoto inabidi tuweze kama familia, uchungaji pamoja na shirika langu, tuna program ya kuzungumza na familia. Tunazungumza katika njia mbili. Njia ya kwanza ya kibibilia, ili mtoto wa kike ajiandae na asubiri wakati atakapoolewa ndipo aweze kupata mimba. Akipata mimba nje ya ndoa amefanya dhambi.